Ezra TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni Februari 16, 2024. Karibu katika habari kamili ndani ya Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameelekeza Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kushirikiana na wadau mbalimbali kufanikisha maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Majaliwa ametoa maelezo hayo bungeni jijini Dodoma wakati akiahirisha mkutano wa 14 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amewataka wasimamizi wa maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura kutoa elimu ya mpiga kura kwa makundi yote, kuwafikia wananchi wote na kuwawezesha kuelewa sheria, kanuni na taratibu za mchakato mzima wa uchaguzi. Aidha, Waziri Mkuu amewataka Watanzania kushiriki katika hatua muhimu za kujiandikisha katika vituo. Tanzania imechaguliwa kuendelea kuwa ujumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika, ambapo Tanzania, Uganda, Eritrea na Ethiopia ziliingia kwenye kinyang'anyiro hicho kwa ukanda wa Afrika Mashariki, huku nchi ya Ethiopia na Eritrea wakijitoa kabla ya uchaguzi na kuiunga mkono Tanzania kushika nafasi hiyo kwa awamu nyingine ya miaka miwili kuanzia Aprili 1, 2024. Ambapo Tanzania itaungana na wajumbe wengine 9 walioshinda kuingia kwenye baraza hilo ili kuendelea kutoa mchango kwenye masuala ya kudumisha amani na usalama kwenye nchi za AU. Ambapo Tanzania itaungana na wajumbe wengine 9 walioshinda kuingia kwenye baraza hilo ili kuendelea kutoa mchango kwenye masuala ya kudumisha amani na usalama kwa nchi za AU. Nchi hizo ni Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Equatorial Guinea, Egypt, Angola, Botswana, Ivory Coast, Sierra Leone pamoja na nchi ya Gambia. Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amesema mgao wa umeme utamalizika kufikia Machi 2024 baada ya majaribio ya mtambo namba 9 wa uzalishaji wa umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere kufanyiwa majaribio hapo jana. Kapinga amesema hayo leo Februari 16, 2024 wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Lupembe Edwin Swalle aliyehoji taarifa za mitandao kuwa leo ingekuwa ni siku ya mwisho wa mgao wa umeme. Hata hivyo, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameipa serikali hadi Juni 2024 ili kusiwe tena na mgao wa umeme kama alivyoahidi naibu waziri Kapinga.
Umeme ulisema mwezi wa tatu. Sasa wacha tuipe serikali muda. Kwa maana upi? Kwa maana ipi? Wao walijipanga mwezi wa sita, wakarejesha nyuma mwezi wa pili. Tunawapongeza sana serikali na mmerejesha mpaka mwezi wa tatu kwa hizo mashine zote kukamilika. Bunge linawapa mpaka mwezi wa sita, ili mwezi wa sita ule bunge linapokuwa hapa mgao huo umeisha, kwa sababu nyinyi mmerudisha ratiba nyuma, na tunawashukuru sana. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri. Kwa hiyo kuliko watu waambiwe mwezi wa tatu alafu kukawa na siku mbili tatu za kusogea mbele, basi tusogeze mwezi wa sita alafu mambo yakae vizuri. Tunawatakia kila laheri na asanteni sana.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 40 anayejulikana kwa jina la Martha Zakaria, mkazi wa mtaa wa Mkutano, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ambaye ni mama watoto wanne, amekutwa ameuawa huku akiwa amebakwa na mtu au watu ambao bado hawajafahamika. Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa limefanya jitihada za kufika eneo la tukio kwa hatua za kiuchunguzi zaidi, ambapo mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Rukwa SP Chacha Maro amewataka wananchi kutoa ushirikiano ili kufanikiwa kuwabaini waliotekeleza mauaji hayo. Aidha, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa SP Mshanene Maila amewataka wananchi hao kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuzuia kujitokeza kwa uhalifu wa aina hiyo. Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Mkinga mkoani Tanga limelaani vikali vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia katika wilaya hiyo kutokana na kukithiri matukio ya mara kwa mara yanayosababisha mmomonyoko wa maadili, hasa ukatili wa kijinsia kwa watoto hususani ulawiti na ubakaji pamoja na mahusiano ya jinsia moja. Baraza hilo la madiwani lilokuwa likiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga Amani Juma Kasinya limetoa tamko hilo lilipokaa katika kikao cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2023 hadi 2024 na kuziagiza mamlaka zinazoshughulikia kesi hizo kutoa adhabu kali kwa wote watakaodhibitika kutenda vitendo hivyo ili iwe fundisho kwa wengine.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi Jerry Silaa ameonya viongozi wa kisiasa wa serikali wa ngazi zote ambao watabainika kuchochea wananchi kukwamisha ama kutia hitilafu tume ya uhakiki wa umiliki wa ardhi utakofanya zoezi la uhakiki wa uhalali wa wamiliki wa ardhi katika mtaa wa Ndachi Dodoma atawachukulia hatua kali za kisheria. Waziri Silaa ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati alipokutana na wakazi wa kata ya Mnadi na Nkuhungu jijini humo wenye mgogoro sugu wa ardhi, ambapo Waziri Silaa ameunda tume ya uhakiki ili kubaini chanzo kikuu cha migogoro ya eneo hilo. Na nje ya mipaka ya Tanzania, mashirika ya habari nchini Urusi yameripoti yakinukuu jeshi la magereza kuwa kiongozi mkuu wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny amefariki dunia akiwa gerezani. Ameonekana kama mkosoaji mkali zaidi wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Navalny amekuwa akitumikia kifungo cha miaka 19 jela kwa makosa ambayo yanachukuliwa kuwa yanachochea kisiasa. Alihamishwa gereza la Arctic linalochukuliwa kuwa moja ya jela zenye ulinzi mkali zaidi mwishoni mwa mwaka jana, ambapo shirika la habari la TASS limeripoti kuwa idara ya magereza katika wilaya ya Malo Netes ilisema ilikuwa ikibainisha sababu za kifo chake. Mahakama Kuu nchini Senegal imesema hatua ya kuahirisha uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi huu nchini humo ni kinyume cha katiba. Mahakama ya kikatiba imebadilisha agizo la Rais Macky Sall pamoja na mswada ulioripotiwa na bunge ili kusogeza mbele uchaguzi huo hadi Disemba, ambapo maandamano makubwa yameikumba nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambayo wakati mmoja ilichukua ngome ya kidemokrasia katika eneo hilo. Rais Sall ambaye amekuwa akisema hana mpango wa kugombea tena kiti hicho, alikuwa ametangaza kupeleka mbele uchaguzi huo kwa maelezo kwamba wagombea wa upinzani hawajawa tayari kimaandalizi. Pendekezo lake liliungwa mkono na wabunge 105 kati ya 165, ambapo hapo awali lilipendekezwa kuahirishwa kwa miezi 6, lakini marekebisho ya dakika za mwisho yalipanua wigo hadi miezi 10. Israel imekabiliwa na shinikizo jipya kutoka kwa mshirika wake mkuu Marekani dhidi ya kufanya mashambulizi katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza, ambapo karibia Wapalestina milioni 1.5 wametafuta hifadhi katika mji huo. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesisitiza kuwa ataendelea na kile kilichoitwa operesheni kubwa katika mji huo ili kupata ushindi kamili dhidi ya kundi la Hamas. Ikulu ya White House imesema kuwa Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na kuhimiza dhidi ya kufanya shambulio katika mji wa Rafah pasi na kuwa na mpango wa kuhakikisha usalama wa raia. Licha ya wito huo wa Biden, Netanyahu amesema kuwa Israel haitakubali kile alichokiita maagizo ya kimataifa kuhusu mzozo kati ya nchi yake na kundi la Hamas, ambapo mamia kwa maelfu ya watu wamekimbia makazi yao katika ukanda wa Gaza na kuelekea mjini Rafah wakitafuta hifadhi katika kambi za muda zilizoenea karibu na mpaka wa Misri. Katika habari za biashara, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme amepiga marufuku wachuuzi wanaonunua mazao ya choroko na dengu kwa wakulima mashambani kwa vipimo vya rumbesa, huku akiviagiza vyama vikuu vya ushirika kuimarisha mfumo wa stakabadhi ghalani kwa lengo la kumkomboa mkulima kiuchumi. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme amepiga marufuku hiyo wakati akizungumza na wadau wa mazao ya dengu na choroko akiwemo wakulima wa mkoa wa Shinyanga. Katika habari za michezo, bodi ya ligi kuu Tanzania imeghairisha mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sport Club uliopangwa kuchezwa Februari 18, 2024 katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo tarehe mpya ya mchezo huo itatangazwa tena na bodi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ya bodi hiyo, sababu za kuahirishwa kwa mchezo huo ni kutoa fursa kwa Simba Sport Club kujiandaa na safari yake ya kwenda Ivory Coast kuivaa ASEC Mimosas kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa Februari 23, 2024. Mchezaji aliyekipiga katika timu ya Spartak Moscow ya nchini Urusi, Quincy Promes, amehukumiwa kwenda gerezani miaka 6 baada ya kukutwa na hatia ya uuzaji na usafirishaji wa dawa za kulevya kilogramu 1350. Promes ameshtakiwa kuhusika na kuingiza kimagendo madawa ya kulevya kwenye bandari ya Antwerp nchini Ubelgiji kupitia meli ya kubeba mzigo ya Cap San Nicolas Januari 2020.
Pia aliwahi kuitumikia timu ya taifa ya Uholanzi kati ya mwaka 2014 hadi 2021. Hakuwepo wakati hukumu inatolewa katika mji wa Amsterdam nchini Uholanzi. Mchezaji huyo aliwahi kuzitumikia timu za Ajax, Amsterdam na FC Seville ambapo amewahi kuhukumiwa kifungo cha miezi 18 kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali binamu yake mwaka 2020 wakiwa kwenye hafla ya kifamilia. Mwisho wa habari kamili kutoka Ezra TV. Ungana nasi ifikapo kesho muda kama huu, nikutakie usiku mwema.